Oya, inakuwa ni aje wana? I hope mko fresh, mko good, mko fresh zaidi ya sana. Au vipi bana? Karibuni sana tena ndani ya Madini Chini ya Mgodi. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV, na kama bado hujasubscribe, hii ndio time yako ya kusubscribe. Tunajenga uaminifu au vipi? E bana, mimi naitwa Deco B, utakuwa na mimi kukusanua, kukujulisha kuhusiana na madini yaliyo chini ya mgodi. Basi ndani ya madini yaliyo chini ya mgodi leo tunaenda zetu mpaka Marekani. Basi unaambiwa bunge la Marekani linalojulikana kama Congress linaingia kwenye rekodi ya kuwa bunge linaloongoza kwa kuwalipa wabunge wake vizuri kuliko mabunge yote duniani. Mbunge wa Congress unaambiwa analipwa dola 1957 kwa mwezi ambao ni sawa na milioni 398 pesa za Kitanzania. Lakini unaambiwa pia spika wa bunge la Congress kwa mwezi analipwa zaidi ya milioni 500 za Kitanzania. Kwa hiyo bunge la Marekani linalojulikana kama Congress linaingia kwenye rekodi ya kuwa bunge linalolipa zaidi wabunge wake kuliko mabunge yote duniani. Lakini pia mbali na Congress kuna bunge ambalo linaongoza, linashika nafasi ya mwisho kwa kuwalipa wabunge wake mishahara mibovu zaidi. Hili bunge unaambiwa ni bunge la nchi ya Malawi ambalo unaambiwa basi katika zile nafasi za kwanza ya yale mabunge ambao wabunge wake wanakula mishahara midogo, basi bunge la Malawi unaambiwa wabunge wake wanaongoza kwa kula mishahara midogo. Basi nchini Malawi unaambiwa mbunge kwa mwezi analipwa shilingi milioni 2 za kibongobongo, ambao kwa mwaka mbunge wa Malawi ukimhesabia hapo kwa mwaka analipwa milioni kama 24 ambao ni pesa za kibongo. Hayo ndio alikuwa madini chini ya mgodi. Tumeongelea kuhusiana na Congress, bunge la Marekani ambalo linafanya fresh sana katika kuwalipa wabunge wake wakiwa wanalipwa vizuri kuliko mabunge yote duniani. Lakini bunge la Malawi linalipa wabunge wake mishahara mibovu zaidi kuliko mabunge yote duniani. E bana, ndani ya Madini Chini ya Mgodi ulikuwa na mimi Deco B. Unatazama haya yote kupitia Kiswahili TV, na hii ni time yako pia kuhakikisha kuwa unafanya nini, unajenga uaminifu ili next time uweze kuishi na madini yaliyo chini ya mgodi, lazima usubscribe. Karibu sana. This is Kiswahili TV.